Haleluya, nakusalimia shalom shalom popote pale ulipo. Valentine Day, Valentine Day, eti siku ya wapendanao duniani. Hebu wanadamu tuache vituko, tuache kumchokoza Mungu, tuache kumkosea Mungu. Leo unakuta dhambi zinasherehekewa, dhambi nazo zimekuwa za kufanyiwa sikukuu. Hivi wanadamu tumefikia wapi? Mungu anaitazamaje dunia? Anapowatazama wanadamu, eti ukiangalia na kufuatilia chimbuko la sikukuu ya wapendanao, wapendanao wanafanya dhambi, dhambi inafanyiwa sherehe, dhambi inafanyiwa sikukuu, dhambi, kitu kinaitwa dhambi, dhambi ambayo ilimsababisha Mungu aangamize Sodoma na Gomora. Dhambi ilimfanya Mungu aangamize kizazi wakati wa Nuhu. Ni dhambi hizo hizo. Hivi leo wanadamu tunawaza nini? Tunafikiri nini? Unakuta mtu na akili zake, mtu na elimu yake, mtu na ufahamu wake, mtu na ajira yake, mtu na ukulima wake, mtu na kufanya kwake biashara. Anaamka tena anatangaza, anakwambia leo bwana ni siku ya Valentine Day. Unajua chimbuko lake, unajua maana yake, unajua kwa nini walikuwa wanasherehekea. Hebu tuangalie maneno ya Mungu yanazungumzaje katika kitabu kile cha Warumi sura ile ya kwanza kuanzia ule mstari wa 28. Biblia inasema, na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Wamejawa na udhalimu wa kila namna, uovu na tamaa na ubaya, wamejawa na husuda na uuaji na fitina na hadaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya, wenye kusingizia, wenye kumchukia Mungu, wenye jeuri, wenye kutakabari, wenye majivuno, wenye kutunga mabaya, wasiotii wazazi wao, wasio na ufahamu, wenye kuvunja maagano, wasiopenda jamaa zao, wasio na rehema, ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu, ya kwamba wayatendayo hayo wamestahili mauti, wanatenda hayo, wala si hivyo tu, bali wanakubaliana nao wayatendao. Hebu unaona neno la Mungu linavyosema. Na kama walivyokataa kuwa na Mungu, watu leo wanakataa kukaa na Mungu. Wanakuwa watu wanaoibukia tu. Unaibukia sherehe usiyoijua, unaibukia sikukuu usiyoijua. Ilianzia wapi? Wanapendana kwa vipi? Wanapendana kwa namna gani? Ingekuwa wanamaanisha wapendanao wanapendana kwa uzuri, wanapendana kwa mambo ya kumtukuza Mungu, hapo ningesema haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Lakini leo utakuta sikukuu ya watu wanaita sikukuu ya wapendanao, na hiyo tu sio sikukuu ya wapendanao. Siku nyingine nikasikia watu wakisherehekea eti sikukuu inaitwa sikukuu ya wajinga. Yaani sikukuu ya wajinga, mtu unasherehekea kitu kinaitwa ujinga. Hivi unaufahamu sawasawa? Jamani, tusikose kazi ya kufanya. Tusikose na kufanya mambo ambayo tutamsababisha Mungu awe na hasira juu yetu. Kwa hiyo eti sikukuu ya wajinga. Wanasherehekea wajinga, watu wanadanganyana, watu wanasema uongo, watu wanafanya vitu vya ajabu. Unakutana na mtu anakudanganya. Akisha kukudanganya, akitoka pale anacheka, anakwambia ulikuwa unajua leo si ni sikukuu ya wajinga. Hey. Na yenyewe ni sikukuu unasherehekea. Kwa sasa kama hili swala la Valentine Day, watu wanasherehekea mambo ambayo hayafai. Wanasherehekea wengine kwa kutenda dhambi sana. Unaona? Mbona sijasikia watu wakisherehekea kwamba leo nasherehekea kwa sababu Mungu aliupenda ulimwengu, leo nina furaha sana, nasherehekea sana kwa sababu Mungu ananipenda. Wanadamu tuache vituko. Wanadamu tuache kumchokoza Mungu. Wanadamu tuache. Na iambia dunia yote iache. Tuache mambo yasiyofaa. Tuache kuzichokoza mbingu. Tuache kumkasirisha Mungu. Ndio maana maandiko yakazungumza kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao. Leo ufahamu wa mwanadamu umejawa na nini? Ufahamu wa mwanadamu umejawa na kitu gani? Nini ambacho umekijaza kwenye akili yako? Nini ambacho unakiwaza umekijaza ndani yako? Na Biblia akasema kwamba Mungu wa dunia hii anawapofusha watu fikra. Ukikataa kuwa na Mungu utakuwa na shetani. Ukikataa kuwa na Mungu, shetani atatia agiza akili zako.
Ukikataa kuwa na Mungu, leo watu wanakataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, wanatafuta mashetani wakae nayo, wanatafuta hirizi wakae nazo, wanatafuta uchawi wakae nao, wanatafuta vitu visivyofaa. Sasa unapokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Biblia inasema hivi, Mungu aliwaacha wafate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Ndio maana leo watu wanayafanya yasiyowapasa. Yasiyowapasa kama yapi? Unakuta watu wanaoana watu wawili wa jinsia moja. Ehe, mme kwa mwanaume kwa mwanaume wanaoana, mwanamke kwa mwanamke wanaoana, mwanaume kuoa mwanaume mwenzake wanaita ushoga, mwanamke kuoa mwanamke mwenzake wanaita usagaji. Kwa hiyo mtu na akili zake. Kwa hiyo wanayafanya yasiyowapasa, wanayafanya yasiyofaa. Sasa Mungu, kwa kuwa Mungu ni mstaarabu, hawezi kumlazimisha mtu, hawezi kumlazimisha mtu kwamba lazima mtu amfuate. Biblia inasema walivyokataa kuwa na Mungu, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Wamejawa na udhalimu wa kila namna, uovu, tamaa. Ndio maana leo unakuta watu wanavaa nguo za ajabu barabarani, wanatembea wakiwa wamebana nguo ambazo ni aibu, hata ukimtazama ni aibu. Na wengine wanatembea bila mavazi, na wengine wanatembea wakionyesha maungo yao, wanaonyesha, wanatangaza soko la miili, wanatangaza biashara ya mwili. Mungu anapotazama anaona huyu akili yake imetiwa giza, kwa sababu amekataa kuwa na Mungu. Ukikataa kuwa na Mungu, shetani atakufata. Ukikataa kuwa na Mungu, mizimu itakufata. Ukikataa kuwa na Mungu, matatizo, mapepo yatakufuatilia, kwa sababu umemkataa Mungu wa kweli, umekataa kumfuata Mungu. Ndio maana watu wanasherehekea. Ni juzi tu hapa nikaona eti Valentine Day, ehe, sikukuu ya wapendanao. Mnapendana kwa kitu gani? Mnapendana kwa kufanya dhambi? Mnapendana kwa kufanya maovu? Mnapendana kwa kumkosea Mungu? Sikio unashangaa unakuta hata guest zimejaa. Unatafuta hata wageni wamesafiri hawajui ni wageni, wanatafuta nyumba za kulala wageni, wanakuta zimejaa. Kwa nini zimejaa? Wamejazana wapendanao. Wanapendanao kwa sababu ya dhambi. Hata mwanadamu ungemwambia leo Mungu ameachilia magonjwa ya zinaa, ameachilia katika ulimwengu huu kwa sababu ya watu kumchokoza Mungu, lakini mwanadamu bado hasikii. Dunia geuka. Mwanadamu, acha hizo tabia unazozifanya. Mungu ana hasira juu ya maisha yako, kwa sababu siku zote Mungu anapokasirika huwa anatoa hukumu. Mungu siku zote anapoona wanadamu maovu yao anatoa hukumu, kwa sababu wanadamu hujaletwa duniani kuja kufanya maovu. Wamejawa na udhalimu, wamejawa na tamaa. Leo tamaa imekuwa tishio la amani duniani. Yaani watu wana tamaa isivyokuwa kawaida, wanatenda dhambi. Yaani usiku na mchana watu hawatosheki, ni dhambi mtindo mmoja. Hata angeambiwa angalia huyo hapo tumemzika amekufa na ukimwi, lakini yeye mwenyewe bado anaona kwamba huyo alikuwa na matatizo yake. Watu wanatembea wanatumainia vidonge, anatembea navyo, anajua kwamba hivyo vitamuongezea maisha. Anatembea anatumainia kondom, vitu ambavyo haviwezi vikakusaidia mwanadamu, vitu ambavyo havina msaada kwako. Utameza dawa, mwisho dawa itaisha. Hivi karibuni nikawa nasikiliza, nikawa naingilia, nikawa naangalia mitandaoni, nakuta huyu rais wa Marekani Trump amekataa kutoa msaada wa wenye ukimwi. Amekataa. Sasa wewe uliyemkataa Mungu unategemea msaada kutoka Marekani, unategemea dawa zitoke Marekani ili uishi. Niambie, haya maisha utaishije kama sio watu kupoteza matumaini, kama sio watu sasa kujua sasa ndio kifo kimekaribia, kama sio mwanadamu sasa kuwaza kwamba sasa huko tulipokuwa tunapata msaada, leo jamaa amekataa, amesema hawezi kutoa msaada tena. Maana yawezekana watu walikuwa wanachochea, Wanachochewa, wanajua kwamba hata kama akiathirika msaada upo, hata kama akiathirika atapata dawa kutoka nchi za mbali zitakuja. Kuna watu wengi wanamlaumu Trump, oh, kwa nini amekataa? Kwa nini? Kwa sababu wakati mwingine ilikuwa inawachochea watu. Mtu anajua kwamba hata kama akiathirika ataendelea kutumia dawa, ataendelea kutumia madawa, aendelee kuishi, aendelee kusambaza, aendelee kuongeza kwa watu wengine. Nataka nikwambie hivi, Trump akatae kutoa dawa, lakini Yesu yupo anayeweza akatoa dawa. Yesu yupo anayeweza akatoa uzima. Hebu geuza imani yako, ugeuke fahamu zako, geuka uzielekeze kwa Mungu aliye hai. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe. Watu wanaishi kwa matumaini ya kutumainia vitu ambavyo ni vya muda. Anatumainia dawa ambazo ni za muda. Nataka nikwambie hivi, yuko Yesu Kristo mkuu wa uzima. Maandiko yanasema yeye alikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Kristo amekuja kuleta uzima, lakini wanadamu leo wanakataa uzima. Wanamkataa Mungu katika fahamu zao, wanamkataa Mungu katika mawazo yao, wanamkataa Mungu. Wanakuwa watu wamejawa wivu, wamejaa ubaya, wamejaa tamaa, wamejawa uuaji. Ndio maana leo unakuta mtu akifanikiwa wanaua. Mtu amehangaika mwenyewe, amepata shida mwenyewe, ametafuta mwenyewe, akibarikiwa wananyanyuka majambazi wanakwenda kumuua. Akibarikiwa wanaamka wachawi, na wachawi hawana sera. Akishajua tu kwamba fulani amefanikiwa, anachukua lile jina analipeleka kwenye vikao vyao kwamba mimi namchukia fulani. Kwa nini? Eti kwa sababu ni tajiri. Wanaanza kumroga. Unashangaa mtu amerogwa, siku mbili tatu amekufa, na kwa sababu hana Yesu anaamua kwenda kwa mganga. Mganga na mwenyewe ni mchawi mwingine, ni mchawi namba 2. Kwa hiyo sasa anaenda kutafuta, anafikiri kwamba amepata msaada. Mnashangaa mtu ameugua ugonjwa, akienda hospitalini hauonekani, akipimwa ugonjwa hauonekani. Wakati huyu mtu anaumwa, wakati huyu mtu ana shida. Kutafuta msaada mahali ambapo hawezi kuupata msaada wa kweli. Matokeo yake mtu anakufa. Watu wanabaki kusikitika, jamani fulani, jamani alikuwa ni tajiri amekufa. Juzi juzi kuna tajiri mmoja mahala fulani amekufa, magari yamepangana na kwambia ufahari ambao hata alipokuwa hai hajawahi kufanyiwa. Sasa mwanadamu, acha kumchokoza Mungu, geuka. Acha hizo tabia, geuka, acha. Ujue wapo wanaokuonea wivu, wapo wachawi wanaokutafuta. Unaponaje bila Yesu? Yesu ndiyo kweli. Na kuna wengine wanakuta anajikinga na hirizi, anachukua hirizi ile ajikinga imlinde. Nataka nikwambie kile ile ni nguo nyeusi, ndani yake hakuna sera. Anayeweza kukulinda vizuri ni Yesu Kristo. Mwanadamu, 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 acha wivu, acha husuda, acha tamaa, acha nia mbili. Watu wanaingia kanisani wana nia mbili, yaani mawazo ya kumwelekea Mungu sawasawa hayamo. Anaingia ndani kwenye nyumba za ibada wakati ana mawazo yake, ana nia zake. Hebu nataka nikwambie kwamba maandiko yamezungumza wazi walivyokataa kuwa na Mungu. Hebu niambie, unaposherehekea hiyo Valentine Day yako hiyo, au unaposherehekea hiyo sikukuu ya wapendanao hiyo, je, unamkaribisha Yesu awepo? Je, unamuita Mungu awepo? Je, unamuita Yesu atawale? Unamwambia Kristo, basi tuko kwenye Valentine Day, mko guest. Tuko kwenye Valentine Day, sijui mko kwenye machaka gani, mko kwenye Valentine gani? Maana watu wanachochewa kutenda maovu, wanachochewa kutenda yasiyowapasa. Biblia inasema watu waliojaa mambo mabaya, watu wenye kusengenya, wenye kusingizia, ndio yanayoendelea. Wenye kusengenya na msengenya mwenzake haoni shida. Wenye kumchukia Mungu. Leo mtu ukimwambia habari za Mungu anachukia. Mwambie habari za starehe, mwambie habari za disco. Leo kuna disco mahala fulani, atatafuta na hela za kiingilio, atatafuta kwamba akaingie kwa vipi. Unaona watu walivyokataa kuwa na Mungu.
Na mimi nikwambie tumaini lako, geuka, usimkatae Mungu. Sasa watu wenye kumchukia Mungu, wenye jeuri, watu wanakuwa wajeuri. Mwambie habari za Yesu ni mjeuri. Mwambie habari za mziki, unaona anatikisa na kichwa, anaanza kutikisa na kichwa, anasikia kunogewa. Kwa nini? Kwa sababu akili zake zimetiwa giza. Akili imetiwa giza. Unaona, wenye jeuri, wenye kutakabari, wenye majivuno, watu wanajivuna, wenye kutunga mabaya, wasiotii hata wazazi wao, ukaidi mpaka majumbani, ukaidi mpaka kwa watoto. Sasa unakuta sikukuu kama hii hata mwanafunzi anasherehekea. Sasa unasherehekea Labda afadhali ingekuwa mme na mke ndio wanasherehekea leo mama, na sisi hapa hapa tutafute kakuku tuchinje tumshukuru Mungu. Lakini kiini cha hiyo sikukuu ni nini? Eti sikukuu ya wapendanao. Na ionya dunia, acheni kusherehekea sikukuu zisizokuwa na maana, sikukuu ambazo ni za kumkosea Mungu, sikukuu za kumchokoza Mungu, sikukuu za kufanya mtende maovu, sikukuu za wajinga, na zenyewe zinatengewa bajeti. Sikukuu ya wapendanao lenyewe inatengewa bajeti. Mungu anakutazama kama walivyokataa kuwa na Mungu. Nakwambia ukikataa kuwa na Mungu una shida. Maana katika dunia hii huna cha kujikinga nacho. Hirizi haiwezi kukukinga. Madawa ya kuoga njia panda hayawezi kukukinga. Hayawezi kukusaidia. Leo dunia ina shida. Leo dunia ina matatizo. Leo ulimwengu unalia. Leo ulimwengu unaomboleza. Watu wanakwenda mbio huko na huko. Watu wanatembea ni wagonjwa, wanatembea wameathirika, wanatembea wana matatizo kibao, lakini mwanadamu bado hamtaki Mungu. Watu wenye kuchukia, watu wa nia mbili, watu wenye kusengenya. Leo kusengenyana limekuwa ni jambo la kawaida. Leo kuchukiana ni kitu cha kawaida. Unaona mwenzako ameolewa, ameukata, unaanza vita na yeye kwamba kwa nini yeye ameolewa? Kwa nini yeye sijui amefanya nini? Kwa nini sijui amefanya nini? Acheni wanadamu vituko, acheni kusherehekea masikukuu mabaya, acheni mara moja na waonya katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wenye kutunga mabaya, wasiowatii wazazi wao, wasio na ufahamu, wenye kuvunja maagano, wasiopenda hata jamaa zao, wasio na rehema, ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu ya kwamba wayatendayo wamestahili mauti, wanatenda hayo, wala si hivyo tu, bali wanakubaliana nayo wanayoyatenda. Leo watu wanashabikia dhambi, wanaikubaliana dhambi. Anaona mtu anatenda mabaya, badala amuonye, badala amkemee kwamba hizi binti, tabia hizi binti unazofanya hazifai. Kijana, hizi tabia unazofanya hazifai. Wewe baba, wewe mama, hizi tabia unazofanya hazifai. Lakini anapomuona anakubaliana na yeye, anamtia moyo, anamfichia siri. Wanakubaliana nao wayatendayo. Sikiliza, walivyokataa kuwa na Mungu, Mungu akawaacha. Mungu sio dikteta, Mungu ni mstaarabu, Mungu ni wa upendo. Ukikataa kumfuata anakuacha. Nani mwenye hasara? Nataka nimalizie kwa kukwambia hivi, kweli ni nani mwenye hasara kati ya mwanadamu na Mungu? Mungu ni muumbaji. Mungu haendi jehanamu. Mungu hataenda motoni. Wewe mwanadamu wa kuumbwa ambaye pumzi iko kwenye pua yako, Mungu akiitoa hiyo pumzi, hauna ujeuri tena, hauna cha kujitetea. Halafu mwanadamu anaringa, anamringia Mungu, yeye anatunisha misuri, na yeye anatembea kifua mbele, anadhihaki kumtukana Mungu, anadhihaki, anakataa. Unaniambia habari za Mungu kitu gani? Unakataa wewe mwanadamu ambaye hata uzima huna, unategemea uzima wa kutoka kwa Mungu, unategemea uzima wa kupewa na Mungu, halafu unamkataa Mungu. Dunia, dunia na kuhurumia, mwanadamu na kuhurumia, kwa sababu usipogeuka kuna hatari iko mbele yako. Kuna hatari. Watu wamejawa maovu. Nakwambia mambo ya Mungu mimi kitu gani? Mimi sitaki. Anataka mambo ya kishetani. Anataka mambo ya kishetani, aende akakate maungo, aende akate viuno, aende afanye vituko anavyovifanya. Walivyokataa kuwa na Mungu, Mungu akawaacha. Ukimkataa Mungu, Mungu hana hasara. Ukimkataa Mungu, yani Mungu hana hasara kwa sababu yeye haendi jehanamu. Yeye atabaki kuwa Mungu. Umkubali umkatae, yeye bado atabaki kuwa Mungu. Lakini nataka nimalizie kwa kusema upendo wa Mungu bado upo kwa wanadamu.
Acheni kusherehekea ushetani. Acheni kusherehekea Valentine Day. Acha. Pamoja na masikukuu mengine yasiyofaa, achana nayo. Unakuta kwenye sikukuu za maana watu hawasherehekei. Akiambiwa leo ni Pasaka, atakwambia hiyo sikukuu mimi hainihusu. Sawa, okay, haikuhusu. Inayokuhusu ni nini? Ya wajinga. Au inayokuhusu ni ipi? Lakini nataka nizungumze. Nataka niambie dunia. Nataka nawaambia wanadamu wote, acheni ushetani. Acheni vituko. Acheni. Ni saa ambayo kila mmoja anatakiwa amgeukie Mungu. Nataka nimalize kwa kusema, unakuta Valentine Day, mwanaume yuko barabarani anakuambia leo ndio Valentine Day bwana, leo tukapendane. Na wengine unakuta siku hiyo hiyo ndio wanaambukizwa magonjwa yasiyo na tiba. Kisa na mkasa alikuwa anasherehekea Valentine Day. Ole wako, badilika. Mbingu zinakupenda, Yesu anakupenda. Ukiamua kugeuka, Mungu yuko pamoja na wewe. Nataka niombe kwa ajili yako mahali popote pale ulipo. E Yesu Kristo wa rehema, nakushukuru Mungu kwa ajili ya watu wote. Neno hili Mungu lifanyike uzima na uponyaji kwa kila atakayelisikia na kulipokea. Katika jina la Yesu, kwa sababu unasema Yohana 3:16, uliupenda ulimwengu ukamtoa mwanao wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kristo Yesu, achilia nguvu ya uzima na uponyaji kwenye neno hili Mungu likalete mabadiliko katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hebu sema, e Yesu, nakuja kwako, naomba unisamehe. Nimesherehekea mambo ya sikukuu pasipo kujua. Kristo, ninageuka. Nisamehe mawazo yangu, nisamehe matendo yangu, natubu dhambi zote. Kristo, fahamu zangu uzioshe kwa damu yako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na kupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo. Tulia, yawezekana ni mgonjwa. Tulia tu nikutamkie jambo. Najua nguvu ya Mungu ipo. Jina la Yesu linaweza kukufanya mzima pale ulipo. Baba, katika jina la Yesu, na waleta wasikilizaji wangu wote kwa jina la Yesu Kristo. E Mungu, hebu naomba uachilie nguvu ya uponyaji. Aliye mgonjwa umponye. Aliye mgonjwa wa kiroho mponye. Aliye mgonjwa wa kimwili mponye. Katika jina la Yesu Kristo natamka uzima, natamka uponyaji, natamka Mungu kwa jina la Yesu Kristo aishie milele. Lithibitishe neno hili. Aliye na changamoto Mungu kutana naye kwa jina la Yesu Kristo. Neema yako Mungu ikawe pamoja naye. Aliye na balaa nayefuatiliwa na mikosi, na komesha hiyo mikosi kwa jina la Yesu. Aliyeteswa kwa madawa, natamka madawa hayo ya kienyeji yafe nguvu, yaishe nguvu kwa jina la Yesu. Usimame Mungu kuwa adui wa maadui zake. Baba, ninakushukuru. Pokea sifa na utukufu na waleta mikononi mwako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana. Usisahau kunifuatilia kwenye channel, YouTube channel Dr. Monicah Mbaraka. Nifuatilie kwenye WhatsApp channel, nifuatilie Instagram, nifuatilie Facebook, nifuatilie kwenye mitandao yote. Utanipata, nipo huko napatikana kwa msaada na ushauri na maombi na maombezi. Niko tayari kuomba pamoja na wewe kwa sababu ndio kazi Mungu aliyoniitia. Neema ya Kristo iwe pamoja na wewe. Mungu akutendee mema. Mungu akupe watoto usiye na watoto. Mungu akupe haja za moyo wako, akupe ajira usiyekuwa na ajira. Katika jina la Yesu na kuombea baraka za Bwana ziwe pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki.